Hizo. Ukiona mtu anafanya jambo ambalo litamsaidia baadaye, basi huyu ndiyo mwenye akili iliyotimia. Mwenye akili iliyotimia anaangalia kwamba nguo yangu imeanza kuchoka hii, naiona imechoka. Ukitazama nje utaona kule mbele imekaa kama kioo hivi, uzi umechakaa. Ananunua nguo nyingine kabla hajakaa uchi. Matunda ya akili yamempelekea kwamba ala, nikikaa sana hii nguo itakuja kutoboka siku moja kwenye hadhara ya watu, nitakuja kuadhirika mimi, makalio yangu yataonekana. Ananunua nguo nyingine kabla ya ile nguo haijamuadhiri. Nyumba yake imeshakaa upande, anairekebisha kwa sababu anajua nikikaa hii nyumba huko mbele kutakuja huko siku itakuja kuanguka, itaangukia wanangu, mtapata hasara mimi. Aitengeneza kabla haijaanguka. Ameshalima chakula kiko barini, lakini kachukua jembe tena, anahangaika na matrekta analima. Wewe mbona walima na ili hali huku chakula hakijaisha? Asema ndiyo, kwa sababu chakula hiki lau kama naacha sitalima tena, hiki ni kila chaisha. Je, kiisha kikiisha baadaye nitakula nini? Anaandaa kitu cha baadaye kabla ya hiki hakijamalizika. Kwenye Mtume kwa
Allahumma salli ala.
ninaenda hivyo, si mnanielewa sasa? Hey. Huko na huko mnakoenda. Kwa hiyo tusafiri pamoja mpaka hapo mahali napopataka mimi.
Amin inshallah.
Tulieni kidogo. Aha, kwa hiyo ni kwamba kumbe mwenye akili kazi yake anaandaa kitu kabla halijampata tatizo, analisevu kabisa huku nyuma. Na ndiyo maana kila mmoja hapa ana nguo tatu tatu, ana nguo nne nne. Kwa nini? Kwa sababu moja itakapokuwa imeharibika, basi ana nyingine ya kuweza kumhifadhi. Na kila mmoja hapa ametazama akaona, mi baadaye nikikaa hivi mjane, baadaye nitakuja kuchoka, mimi nitakuja kupata msaada, nitahitaji msaada. Anaoa. Nini maana ya malengo ya kuwa baadaye apate mtoto atakayekuja kumsaidia baada ya yeye kuchoka. Hiyo ndiyo mina thamarati al-aqli an-nadharu ila al-awaqibi qabla hululi al-masa'ib. Matunda ya akili ni kutazama jambo la mbele kabla hajapatwa mtu na jambo. Sasa ndugu zangu, kutokana na akili, Mwenyezi Mungu ndiyo amempambanua mwanadamu na wanyama wote wasiokuwa wanadamu. Baadhi ya sifa nyingine wewe wanashirikiana wanyama na wanadamu. Kila ulivyokuwa na nguvu huwezi kumshinda tembo au simba. Kwa hiyo ina maana katika sifa kwa wanadamu ana nguvu, lakini kuna wanyama wengine wana nguvu. Lakini wewe kama ni mzuri, kwa sababu wewe ni cheupe pepepe, wewe cheupe, lakini ufahamu wako sio ndege tu, wako wazuri zaidi. Watalii wazungu wanatoka Ulaya wanakuja huku kutazama ndege, wale matausi wale si nini, kwa uzuri wao wanatoa madola kwa sababu ya kuja kutalii, kutazama wanyama wazuri, wala si kwa sababu ya wewe. Kama watu weusi, wewe mweusi, kule Ulaya wapo ha? Wamejaa makabila Wachaga, Wapare wako Ulaya kule, hakuna kabila utalikosa kule. Sasa kwa nini watu kwa wanakuja kutazama wanyama? Kwa viko vitu vizuri kuliko wewe. Nini tofauti sasa ya wewe na mnyama au na kisichokuwa mwanadamu? Ni ile akili. Kwa akili hiyo ukiitumia vizuri, basi mwanadamu huyu kwa kutumia akili yake na ilmu yake anakuwa ni bora mno kuliko hata malaika na kuliko hata majini na kuliko hata viumbe wengine wasiokuwa wanadamu.
Labda mtu anasema itakuwaje mwanadamu awe bora kuliko malaika, wakati kuna msemo wanasema la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Hawa malaika hawamwasi Mwenyezi Mungu. Tangu ameumba malaika hata siku moja hajasengenya. Tangu mara moja hawezi kuiba cha mtu,